Sawa, kama ambavyo tumesema kwamba tunatamani kujua kwamba maandalizi pengine yakoje katika suala la kuwapokea wanafunzi hususan katika namna ya kuwa keep safe juu ya janga hili la corona, pengine maandalizi yakoje?
Kimsingi maandalizi yapo na yapo kwa sababu tu serikali imeshatoa maelekezo ya nini kufanya juu ya kuwapokea hawa vijana. Kwa hiyo maandalizi kulingana na mwongozo uliopo ni kwamba tumehakikisha kwenye mabweni yote bila kujali wavulana na wasichana, kila chumba watalala watu wawili, na tumewawekea pia ndoo kila mlango kwa ajili ya kuhakikisha wananawa. Na kimsingi wanapoingia pale getini kuna mlinzi ambapo anahakikisha kila mtu anayepita pale ni lazima anawe. Lakini si hilo tu, maeneo yote mabwenini, madarasani pia na kwenyewe tumeweka ndoo zile za maji tiririka ili kila mmoja anayepita pale, awe mwanachuo awe mtumishi, ni lazima anawe pale, provided anapita njia ambapo kuna chombo kile chenye maji, ni lazima anawe bila kujali ametoka pointi gani. Pia tumeweka vyombo vingine hapa ofisini. Nafikiri wakati mnaingia mmeona kuna kitu fulani mlangoni pale, ni lazima uminye, kuna sanitizer inatoka pale kwa unajipaka. Lakini pia main gate na kwenyewe tumeweka ndoo ile ya maji, kwa hiyo kila anaingia pale ananawa. Lakini kitu kingine cha ziada ni kwamba kila mwanachuo anatakiwa kuwa na hiyo barakoa.
Okay.
Yote hii ni katika kuhakikisha watu wanakaa safe. Lakini pia hata sisi watumishi, hata tunapokuwa na vikao, kama watumishi ni wengi, tuko kwenye chumba kidogo, tunaingia kwenye kikao nusu ili kutaka kuweka hali ambayo ni conducive kwa ajili ya maambukizi haya
Corona.
ya corona.
Sawa, pengine kwa wanafunzi wachache ambao wameshafika, kwa sababu kulingana na tamko maanake ilitakiwa Jumatatu tayari wamesharipoti. Kwa wachache hawa waliopo, pengine namaanisha intention yao ikoje? Pengine hakuna watu ambao wana mashaka juu ya hili kwa wanafunzi ambao walishafika hapa chuo?
Hawajaonyesha mashaka yoyote tu, ni kwamba tulikuwa tayari tumeshatangaza kwenye mtandao wetu. Kwa hiyo hata anapokuja anajua kabisa kwamba anakuja. Serikali imesema maambukizi haya yamepungua kwa kiwango kikubwa, lakini tunatakiwa kuishi kwa uangalifu mkubwa mno. Kwa hiyo hata wanapokuja wanajua kabisa hii kitu wanatakiwa waishije. Lakini pia hata kwa hao wachache ambao wamefika, tumekwisha wasiliana na wenzetu wa afya, nafikiri leo mchana watakuja kwa ajili ya kutoa semina kwa hawa wachache waliopo
Okay, nimesikia mwanzoni umesema kwamba kuna utaratibu umeweka wa wanafunzi wawili kulala sehemu moja vyumba vyao.
kwenye vyumba vyao kule.
Maanake inawezekana kipindi cha nyuma walikuwa hawalali wawili, walikuwa ni more than two.
Unajua mwanafunzi hata ukiwa mtu mzima kuna mambo unaweza ukaweka kama utaratibu, lakini unaweza ukaenda saa 5 za usiku ukakuta wamelala watu wanne chumbani. Kwa hiyo sisi tunajaribu kusisitiza, na hata vitanda tumevipunguza ukubwa ili kuhakikisha ni kitanda cha mtu mmoja,
Okay, target.
tofauti na ilivyokuwa zamani.
Sawa, maana yangu ilikuwa ni hapa sasa kwamba kama imefika hatua ikatakiwa walale watu wawili na mwanzoni, maanake kama idadi haikuwa hiyo na vyumba vilikuwa vimetosheleza, je, sasa hivi ambapo wanalala wawili, je, vyumba haviwezi vikawa ni vichache kwa wanafunzi?
Vyumba sio vichache, tunawalaza ndani hapa ni idadi kamili kulingana na vyumba na vitanda vilivyopo ndani ya mabweni. Kwa hiyo wanafunzi tulionao namba haizidi.
Okay.
Nimeelezea tu kwamba maisha ya wanafunzi, hata ukiwa mtu mzima unaweza ukaweka utaratibu wanatakiwa walale watu wawili chumbani, lakini ukienda saa 5 saa 6 utakuta wako wanne. Lakini saizi tunawasisitiza vitanda vile ni vya mtu, ni cha mtu mmoja kila kitanda.
Sawa.
Kwa hiyo ikitokea hivi na tukawakuta, tunawachukulia hatua kwa sababu tumeshatoa mwongozo.
Sawa, tuje kwenye upande wa mfumo pengine wa kiusomaji.
Ikoje? Maana tumezungumzia kwenye upande wa malazi kwamba namna ambavyo wanalala, lakini kwa upande wa kiusomaji sasa, kwa sababu tulisikia kwamba lazima wachiane mita kidogo ili kutengeneza mazingira ya usalama. Yes, mmelitengeneza vipi kwa upande wa usomaji?
Kama nilivyoeleza tangu mwanzo, huu ni mwongozo wa serikali ambao umetoka na ndio tunaofuata. Tumeweka nafasi ya mita moja moja kwenye madarasa yao. Mfano, tuna darasa moja ambalo ni kubwa, huwa linachukua zaidi ya watu 200, lakini kwa sasa litaingiza watu 100 na tumesha seti ile nafasi ya mita moja moja. Kwa hiyo wataingia pale watu wachache. Hilo darasa badala ya kuwa na watu wengi wataingia watu 100. Kuna darasa jingine litaingiza watu 75 na lingine litaingiza watu 55. Tumeshedo hivyo na tumeongeza sasa muda, badala ya kuishia saa 8 tutaishia saa 12 jioni, na tumejaribu hata kubadilisha zile session zetu. Kwa hiyo mfano Jumatatu watasoma mwaka wa kwanza mchana na kipindi cha jioni, kwa maana kwamba yani mwaka wa kwanza watashinda darasani siku hiyo, siku inayofuata itakuwa ni mwaka wa pili. Kwa hiyo wataenda kwa kupishana hivyo hivyo. Yote hii ni kupunguza population, lakini bado tutawasisitiza sasa. Mfano kuna swala la kujisomea kwenye vikundi, zile discussion groups, tutaendelea kuwasisitizia kwamba hata wanapokuwa kwenye discussion group wawe at least kuwe na nafasi kati ya mtu na mtu. Yote hii ni katika kuhakikisha tunapambana na swala zima la corona.
Sawa, mfumo wa siku ya kwanza wanasoma mwaka wa kwanza, siku nyingine wanasoma mwaka wa pili. Je, haiwezi ikaleta kidogo mazingira magumu? Kwa sababu according to tamko la waziri wa elimu Mama Ndalichako alisema kwamba hakuna muda utakaoongezwa kwa ajili ya kuweza kufidia kile kipindi cha mpito. Kwa maana yake lazima walimu wakae watengeneze mpango mkakati wa kuona namna gani watawasaidia wanafunzi kitaaluma. Sasa je, hii ya siku moja wanasoma mwaka wa kwanza haiwezi kidogo ikawarudisha nyuma badala ya kwenda mbele?
Haiwezi. Na sisi tumekaa, sisi ni wataalamu, tumekaa na tumeshedo namna hiyo, ni kuhakikisha commit requirements za NACTE ambazo zinatutaka wao wafundishwe wiki 17, lakini kalenda iliyotoka sasa ni ya wiki 15. Kwa hiyo ni lazima tumiti hours zile.
Okay.
Yeah.
Sawa. Nimesema hivyo kwa sababu kuna baadhi ya vyuo sehemu ambayo tumepita wanatumia mfumo wa kama ni mwaka wa kwanza wanakuja asubuhi, then saa 6 wanaondoka, afu mwaka wa pili wanakuja saa 6 mpaka saa 12. So nikawa ulivyosema hivyo sasa ndo nikapata kidogo ukakasi kwamba hamna muda utakaoongezwa. Kwa lazima walimu watumie jitihada zingine za ziada kuweza kufidia ule muda. Lakini sasa kwa siku moja mwaka wa kwanza ndo wanasoma peke yao, kwa ndo nikawa na mashaka kwamba inawezekana pengine baada ya kupush kwenda mbele watu wakawa wanarudi nyuma.
Sijui labda umepita kwenye mashule, lakini kwenye vyuo vyetu si unaona muda tulioweka, yani ni mrefu sana. Hata ukikalishwa darasani tangu asubuhi, wewe kama mtu mzima utajikuta unachoka. Lakini yani wanaingia kwa vipindi, ni tangu asubuhi mfano mpaka saa 8, lakini wataingia masaa mawili wanapata break, wanaingia masaa mawili wanapata break, wanaingia masaa mawili wanapata break. Ukiangalia na ratiba ya kawaida ni kwamba tumeshazidisha masaa. Kwa hiyo tunazidisha hivyo ili yale yaliyotakiwa mbele kule yote tuweze kuyakava kulingana na timetable.
Kuna mwitikio wowote wa wanafunzi juu ya hili kuonyesha kwamba wamesupport hicho kitu?
Unajua sisi ndo tunaowaeleza. Sisi ndo tunawaeleza na tumeshatoa hata matangazo. Kwa hiyo wanapokuja wanajua kabisa kwamba ratiba ya sasa hivi iko hivi, na watakaoingia asubuhi majina yao ni hawa. Kwa hiyo wanaelewa vizuri kabisa, wala hakuna shida.
Sawa, Dokta, tuzungumze sasa kwa upande wa taaluma yako, maanake kiutaalamu kwamba ni mazingira gani ambayo umeandaa tayari kwa ajili ya kuweza kutengeneza usalama?
Aha. Mazingira ambayo tumeandaa hapa, tumeweka matenki ya kunawia, tumejipanga, tumenunua zile infrared thermometer kwa ajili ya kuwapima wanafunzi wanaoripoti. Na sisi hapa tumejipanga vizuri, tumeleta sanitizer na sabuni za kunawia.
Sawa, mazingira ya ndani pengine yakoje? Namaanisha kwamba ikitokea labda pengine hatuombei hivyo, lakini tunashumu kwamba ikitokea labda wameugua wawili, watatu, sita, 10, mazingira ya humo ndani yakoje? Nikimaanisha vitanda vya kuwalaza.
Vitanda hatuna. Mara nyingi hapa kituo chetu ni kidogo. Tukipata mgonjwa huwa mara nyingi tunamrifaa hospitali kubwa.
Kwa hiyo maana yake hapa ni kama sehemu ya kupata tu huduma ya kwanza, afu baada ya hapo ndo wanapelekwa sehemu husika.
Huduma ya kwanza. Ndio.
Majina naitwa Ali Sefu Lupale, ni rais wa serikali ya wanachuo CDTI Uyole. Karibuni sana MATIYA TV katika chuo chetu cha maendeleo ya jamii hapa Uyole.
Sawa, tumepata nafasi ya kuzungumza na principal na akaweza kueleza namna ambavyo mikakati imetengenezwa juu ya usalama wa wanafunzi hususan kujikinga na swala hili la ugonjwa wa corona.
Ndio.
Wewe ndio unakaa na wanafunzi kwa muda mrefu sana, pengine tension yao ikoje? Je, kuna hofu yoyote ambayo walionayo kuhusiana na masuala ya maambukizi ya corona?
Kwa sasa tunaweza kusema ni mpongeze kwanza rais wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. Joseph Pombe Magufuli, ametutoa hofu wa Tanzania. Pia katika kututoa hofu huko, basi na wanafunzi wangu mimi hawana hofu, ila bali wanachukua tahadhari ambazo zinatolewa na wataalamu wa afya, basi tunazifuata na hofu imepotea kabisa, na tunaendelea kuzifuata zile tahadhari zote ambazo wametutoa Wizara ya Afya.
Sawa, kwa upande wa utendaji kazi, kwa mfano kama kuna kazi ndani ya chuo, kufyeka, kufanyeje, mazingira gani yameandaliwa kuhakikisha usalama wao? Kwa sababu pale manake ni population, watu wanakuwa wengi. Mazingira gani yametengenezwa pengine?
Kwa upande wetu kama serikali ya wanachuo tunapigana vita kadri ya uwezo wetu, basi tumewaandaa hao watu kuwapa elimu ya kuwa na social distance. Kwa hiyo kwenye kazi yoyote inayohusisha wanachuo lazima tuzingatie ile kanuni ya social distance. Unaacha distance mita 1 na wote wanazingatia hilo swala, na huku wakiwa wamevalia barakoa, na tuliwapa maagizo waje nazo barakoa na wana sanitizer mifukoni mwao. Kwa hiyo kwa hilo sina wasiwasi, tunazingatia sheria na kanuni zote kutoka wizarani.
Kwa upande wa swala la taaluma, pengine kama rais wa wanafunzi mmelipanga panga vipi yani? Kwa sababu sisi tunajua hapo kipindi cha nyuma manake kuna kama miezi miwili hivi imepita wanafunzi hawasomi. Mmeandaandaa vipi kuweza kutengeneza mazingira ya wanafunzi kuto kuyumba kitaaluma, waendelee kukaa katika stage ile ile?
Napenda kusema kwamba timu ya utawala na serikali ya wanafunzi imefanya jitihada kubwa sana ya kuwarudisha watu kwenye mpango wa kuendelea na masomo, na tumejipanga vilivyo na tunaendelea kupambana na ugonjwa wa corona, na watu tunawarudisha kwenye njia na wataendelea kusoma, na tunawatoa hofu kwamba watasoma kwa amani na watamaliza semesta yao kwa amani. Kwa hiyo kikubwa ni kumuomba Mungu azidi kutuepusha na hili janga la corona.
Usisahau kusubscribe chaneli yetu kisha gonga alama ya kengele kupata notification zaidi.